Mambo vipi mwanamichezo, baada ya Simba Sports Club kupokea dozi kutoka kwa Tanzania Prison na kipigo cha bao 2-1, mzee wa Kaliua Oscar, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema kuna kifungo cha sheria kweli kinachoruhusu askari wa magereza kutoa adhabu kwa wanyamapori? Imekuwa vipi wanyamapori wamefungwa na askari magereza? Kama Prison nao wangekuwa wanene kama wale wajuzi waliokula goli 6-0 kwenye uwanja Benjamin Mkapa, hata hao leo wangefungwa 6. Kama Simba wangekutana na wachezaji ambao ni wanene kama waliofungwa juzi, na wao leo wangekula 6. Ni mzee wa Kaliua akifananisha wachezaji wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Tanzania Prison ambao leo hii wamewapa shughuli nzito Simba Sports Club na kuwafunga goli 2-1 kwenye mchezo ambao Simba walihitaji alama tatu muhimu, lakini isivyo bahati wamepoteza alama kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kocha Abdelhak Benchikha anayo kazi ya kujiuliza ni wapi amekosea, ni wapi akasahihishe. Wachezaji ambao amecheza nao leo sio wale aliocheza nao kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kwa matokeo haya ya Simba Sports Club unaiona Simba ikienda kufanya vyema hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Ikiwa Simba ambayo ikiwa ikicheza michezo ya kimataifa huwa inabadilika, hatukatai, na inayocheza michezo ya ligi kuu huwa inabadilika. Je, swali linarudi, kama anakwenda kukutana na timu 8 bora ambazo zipo hatua ya robo finali, akakutana nayo Simba, ataweza kutoboa kwenda kucheza nusu finali? Hatuwezi kujua. Kila timu anaweza kukutana na bahati yake, lakini Simba Sports Club wanayo kazi kubwa ya kufanya ili kubadilisha timu. Mchambuzi wa soka Tanzania anasema iwapo Simba kama Prison wangekuwa wanene, basi hata wao leo wangeweza kufunga goli 6. Aliyefungwa 6 ni Jwaneng Galaxy. Anachokifananisha mzee wa Kalio ni kwamba Simba Sports Club ameshindwa kufunga Tanzania Prison kwa siku ya leo kwa sababu amekutana na timu ambayo iko very fit physically, kwa sababu hii ni timu ya jeshi, wanafanya mazoezi haswa. Kwa hiyo hauwezi ukaleta masiara Tanzania Prison katika kiwango bora zaidi. Hawa ni wajerajera, na Koplo Samson Mbangula ndiye ambaye amechukua alama tatu za mnyama na kupeleka kule